Subscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa hapo chini subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani.
Simu inaita.
Basi hapa juzi kati imetokea swala la Magoma unayemwona mbele yako. Tumebahatika kukutana sasa na mtoto wake wa kiume wa kwanza wa mzee Magoma. Atupe nini shida ya baba kuisema Young African, ambapo alidai kwamba Engineer Hersi pamoja na watu wake inabidi watoke. Basi mwanaye ataenda kutueleza vyema kabisa Magoma ni nani, Magoma ni nani yake, Magoma je, ni mwanachama halisi wa Yanga au ni nini? Basi kabla sijamaliza utamu, ungana na mimi kabisa hapa ili kupata stori hizi. Bwana bro, habari yako
Salama salama.
za siku nyingi.
Ah, inshallah salama, tunaendelea vizuri.
Unaitwa labda nani kwa majina, watu wangependa kukufahamu, unaitwa nani?
Ah, naitwa Frenki Magoma.
Frenki Magoma ni mtoto kabisa wa mzee Magoma.
Ndiyo ni mtoto wake wa kiume wa tatu.
Na je, tunaweza tukasema ni mtoto wa ndani ya ndoa au nje ya ndoa ya mzee Magoma?
Sasa sijui kwa sababu kwa mama yetu tupo wanne, alafu wote ni watoto wake.
Na labda mzee hana mke mwingine wa nje?
Ah, hajawahi kutuambia kusema cha ukweli.
Okay, inawezekana hana.
Inawezekana ana. Inawezekana ana pia.
Okay. Mzee Magoma tumepata kwamba taarifa zake kwamba anaisumbua sana klabu ya Yanga, na hizo mwenyewe ushaona kwenye mitandao katamba sana. Unalizungumziaje hili?
Kwanza hata mimi nilishtuka, kusema cha kweli nilishtuka sana. Kwa sababu mimi najua toka mwanzo mzee wangu ni kwanza ana kadi ya Simba.
Kwa hiyo kwamba mzee Magoma sio Yanga ni Simba.
Ni Simba na ana kadi ya Simba. Sasa mimi sijui sasa hapo kimetokea nini hapo katikati, ila na mzee unajua anapenda sana posho. Inawezekana walimwekea posho mezani aivuruge
Yanga ili sikamilishe malengo yale.
ili sikamilishe. Sasa sijajua, ila navyoona ndo hivyo.
Kwa hiyo mzee Magoma unataka tuambie kwamba ni mwanachama halisi kabisa wa Simba, ya Simba.
Na ana kadi
Sasa iwaje leo aje kuisumbua Young African? Tunaona siku mbili tatu anaisumbua, yani kaisumbua mpaka tukasema kweli mzee Magoma ni hatari. Kwa hiyo unataka tuambie kwamba kuna background kidogo, kwamba kuna posho ambazo zinatembea.
Yaani ndo ninavyohisi ndo hivyo, kwa sababu afu exclusive kabisa ya hapo. Inawezekana kesho wakamtambulisha pia naye mwenye kama msemaji msaidizi
Msemaji msaidizi wa klabu ya Simba.
ya Simba hiyo exclusive, ila bado nahisi hapo kwenye mazungumzo, si unajua mzee naye dili, ila ameshamwekea hela mezani, so amemwekea, yani ni mwanachama kwa hiyo alitumwa tu avuruge, alafu baba ikaa nje na tena upande wa pili.
Kwa hiyo ni mwanachama halisi wa Simba, ila alipangwa tu kwamba aje avuruge atibue tibue pale Yanga siku mbili tatu, alafu baada ya hapo atembee na posho yake arudi tena Simba.
Eh, ndio ilikuwa hivyo
Kwa hiyo hili swala la kusema yeye alishajiunga na klabu ya Yanga na kadi toka mwaka 1960 hizi ni uongo.
bana. Mimi mzee, mimi najua bwana nipo Simba. Sasa hayo sijajua, yani naona yani mzee yupo Simba kabisa na ana kadi ya Yanga mimi sijawahi kuiona. Kwani alionyesha kadi ya Yanga? Alionyesha?
Hajaonesha mpaka saizi hiyo kadi, ila inasemekana kwamba ana kadi ya Yanga.
Inasemekana ana kadi anayo ya Simba, kadi anayo ya Simba na ndo timu ambayo ndo ipo huko na ipo kwenye dawati kabisa la wazee Simba
Kwa hiyo na kesho unataka tuambie kwamba mzee Magoma anaenda kutambulishwa pale Simba kama msemaji msaidizi wa Ahmed Ally.
msaidizi Kwa hiyo maana yake sasa hapo kinachoendelea pale hapo kwenye mazungumzo, hapo kwenye mazungumzo. Kwa hiyo inawezekana pia yani ile dili likakamilika. Yaani inawezekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nimeona alikuwa ananiambia juzi kwamba wameshatoa hela na mkataba wake bado kusaini mkataba, lakini ile si unajua ile mkataba ukisha wanakupa zile hela kwanza kujifikiria zile. Kwa hiyo ashampa zile posho na anahisi wiki ijayo anampeleka Dubai kuna zake bata.
Kwa hiyo hii kauli ya ubaya ubwela inatimia kwa kuchukuliwa mzee Magoma kwamba kumbe ndio maana Simba walianza kuitoa hii kauli, wameitoa kama siku tatu, inayofuata mzee Magoma akaja kuicharukia Yanga. Kwa hiyo hii kauli ndio kwamba ilikuwa kwa ajili ya utekelezaji wa hii issue kuisi.
Yaani mwisho wa siku unajua hii bwana, hizi timu mbili ni watani.
Kwa hiyo haya mambo hizo ni kauli, wasema nini, kauli mbiu sijui. Inasekana pia kwenye masuala ya utani utani, lakini pia hata mzee Magoma yani alivyochukuliwa kule mzee alienda kule kwa ajili ya kuvuruga. Na wale ni watani, kwa hiyo alienda kwa ajili ya kuwavuruga tu. Na kiukweli mzee ni Simba damu, yani kiukweli. Hivyo hizo ni mbwembwe tu hizo. Ni mbwembwe anawatishia tishia mambo kama haya.
Alo, hii ni hatari kubwa we ambayo ulikuwa ufahamu. Basi ni exclusive wanakwambia, ambapo kwamba mzee Magoma kumbe ni mwanachama halisi kabisa wa Simba na lengo lake lilikuwa tu ni kuitibua Yanga, kwamba alipewa mtonyo kidogo, labda kwenda Yanga kwanza kuitibua tibua kwamba hakupata viposho kutoka Yanga au nini.
Yani mzee anapiga huku na huku.
Mzee ndumila kuwili.
Anapiga huku na huku, lakini kidamu kabisa Simba. Ila huku napo anachukuaga posho. Sasa unajua bosi akiwa na posho akikupa nini mambo safi, asipokupa unamchafua kweli kweli. Akipata fursa unamchafua kweli kweli.
Kwa hiyo hii
Kwa hiyo yani inaonekana bosi hakutoa posho, hakumpa chochote kitu, ndio maana
Engineer Hersi huyo ina maana kwamba hakutoa chochote kwa mzee Magoma, naye kisukari kikampanda.
maana yake kisukari naye kikampanda, kisukari kikawa juu, kikachanganyika na TB humo, kila kitu, kichumvi, yani vyote, kisukari, homa ya ini, homa ya moyo, kila kitu, kwa sababu akaamua tu kutibuka, kwa sababu tu najua bwana, hela nyinyi, hela ziacheni tu, kusema cha ukweli, yani hela bwana mzione tu, bila hela zina asili nyingi sana hela.
Kichumvi, homa ya ini.
Na nasikiaga hata alitengeneza hela pia alikufa eti hana hela,
Kwa sababu alitengeneza hiyo.
kwa sababu alitengeneza hela. Kwa hiyo
Kwa hiyo na mzee Magoma ni kwamba pesa ndio iliyosababisha haya yote.
hapo ni hela tu, hamna chochote, ni hela tu. Hata mimi sasa hivi hapa sawa, nipo Simba damu, wakiniita Yanga pia naenda. Wewe utakataa? Wanakupa haya milioni 100 hii hapa, chafua Simba. Kadi yangu ndio mfukoni, tunachafuana, baadaye tunaenda kuomba msamaha. No hapo ngoma ngoma lake hapo nahisi hata hiyo lini hiyo Simba Day lazima mzee akaombe msamaha pale.
Kwa hiyo na wewe kumbe
Kwa hili ni Yanga Day ya kwa Yanga Day akaombe msamaha. Kwa hiyo hamna lolote tu hapo, hizo kiki tu, yani mbwembwe. Yani ni hela tu pale. Alafu kwa anachangamsha mwisho wa siku.
Kuna kifaa kimoja mzee alisema anayo inaitwa Kunjan hiyo, kwamba tukaona kesho yake Ally Kamwe ameanza kusema hatumikii tena klabu ya Yanga katika usemaji. Hii Kunjan tuseme tayari ameshaanza kufanya kazi au alikuwa tu analeta utani?
Amna, alafu sasa hivi si nani Manara amerudi. Manara nakumbuka alifungiwa tu kipindi. Kwa hiyo maanake alikuwa bado mkataba wake unaendelea. Kwa hiyo kuhusu Ahmed Ally nani Ally Kamwe bado hajaeleweka, pia anaweza kabaki kuwa msemaji msaidizi.
Kwa hii Kunjan ya babako zilikuwa ni mbwembwe tu.
Mbwembwe kuchangamsha game, mimi sinakwambia kuchangamsha game. Kwani wewe ukiwekewa hela sasa hivi hapa mtu anaweka hela. Sasa ukaambiwa hata uvue nguo hapa Tabata mpaka Kariakoo unaweza ukapiga, yaani ukapiga tukutuku kabisa ukaenda ukanyosha hela, hela chana nazo.
Yeah, hela.
Kwa hiyo mzee pale alikuwa tu anachangamsha hizo kunja si nini, kuchangamsha tu.
Jana zimetolewa tuzo, tunaona kwamba Aziz Ki kachukua MV, wanasema MVP sijui nini, mimi sijui agizo nyoyo ya kina Ally Kamwe, Engineer Hersi, visukari nao viwapande baada ya yeye kutangaza kwamba hawahitaji kwa kuwa aliwashtaki kwenye mahakama ya Kisutu.
Ila mzee ana mbwembwe. Mzee kama hujamjua vizuri, unaweza kweli ukalala nje, ana mikwala sana. Kuna sasa sijui kuna vile vimbwa koko vile vinakupiga mkwala vile vinakimbia. Vinakuja vinakuamsha hapo vinachola.
Kwa hiyo mzee Magoma tunaweza tukamchukulia kama ni mbwa koko.
Mimi sijasema, ila tu ndo mikwala, anapiga tu mikwala kuja na
Ila kumbuka yule ni mzee wako.
najua ila ndo mikwala anakuja anabweka kama anakupigia mikwala ya kweli yani. Simuona mpaka kina engineer wenyewe akasema kweli, akarudi nyuma. Kwa hiyo ila sasa hivi simuona imetulia.
Kumbe ni mbwa koko.
Na mzee anakaa amempoza tayari. Bwana mzee bwana. Mimi namjua, mzee wangu kabisa namjua.
Kwa pale alikosa kiela cha bia nini.
Pale alikuwa anawakumbusha, wewe hebu nipeni posho zangu kwanza, hebu acheni ujinga. Kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo alivyompa sasa, naona sasa hivi kajitulia zake kimya, kapumzika zake. Anasubiria tena usipotoa posho tunaamsha tena.
Kwa hiyo sasa hii ni hatari kabisa kwa kuwa tupo hili eneo. Kwa hiyo mzee Magoma alishindwa kabisa kuwa mvumilivu wa kutopokea hiyo posho kwa muda.
Anahisi kuwa hamna maelewano kabisa. Yaani unajua ile sawa, Kwa mfano wewe si una uhakika wa kuchukua hela, yani mimi nakulipa wewe, lakini mwisho wa siku tu nakukalia tu kimya yani. Kwa hiyo maana yake hata wewe pia lazima kisukari kikupande kwamba huyu jamaa vipi, mwaka ananidharau japo anachukuaga nampaga hela nini, mbona tu yupo kimya. Kwa hiyo kuna kile kisukari kinapanda. Kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo yani, sidhani. Ila mzee ni Simba. Simba.